MUNGU atuinulie watu sahihi wa kutusaidia. Kwa hiyo utaomba MUNGU akuinulie watu sahihi wa kukusaidia. Utaomba MUNGU akuinulie watu sahihi wa kukusaidia. Utaomba MUNGU akuinulie watu sahihi wa kukusaidia. Kwa hiyo MUNGU anaweza kukuinulia mtu sahihi wakati wowote ule, ambaye akafanya njia wewe ukapita kwa urahisi. MUNGU anaweza kukuinulia mtu sahihi ambaye akafanya njia yako wewe kuwa rahisi kufanikiwa katika eneo fulani la maisha yako. MUNGU anaweza akakuinulia mtu wa kukusaidia katika eneo fulani la maisha yako. MUNGU anaweza akakuinulia mtu wa kukusaidia katika eneo fulani la maisha yako. MUNGU ana huo uwezo, na MUNGU ana uwezo wa kumtumia mtu huyo kuifanya njia yako ikawa rahisi. MUNGU anaweza kukuinulia mtu huyo. Haijalishi mtu huyo ana MUNGU, haijalishi huyo mtu hana MUNGU, haijalishi huyo mtu ni rangi yako, haijalishi huyo mtu ni rangi sio yako, haijalishi huyo mtu ana uwezo, haijalishi huyo mtu hana uwezo. MUNGU anaweza kukuinulia mtu akakusaidia, akakuinua. Kama unakumbuka kwenye habari ya Eliya, Eliya alipitia kwenye changamoto na akakimbia. Alipokimbia alikuwa kwenye mfungo wa siku 40. And then MUNGU akamuongoza aende kwenye nchi fulani, akakutana na mama fulani ambaye ni mama wa Sarepta. Yule mama alikuwa ni mjane. Hakuwa na uwezo mkubwa sana, lakini MUNGU alimuinua yule mama akamsaidia Nabii Eliya. MUNGU alimtumia yule mama na yule mama akamsaidia Nabii Eliya. Kwa hiyo MUNGU anaweza akatumia mtu yoyote yule. MUNGU anaweza akatumia mtu yoyote yule. Mfano mwingine, Yusufu alifungwa gerezani, lakini MUNGU alifanya njia fulani hivi kwa kumtumia mtumwa wa Farao kumwambia Farao kipawa alichonacho Yusufu, na huo ukawa mlango wa Yusufu kutoka gerezani. Kumbuka jambo hili kwenye habari za Yusufu, ukisoma ile kuanzia Mwanzo 39, ukisoma the whole chapter na kuendelea, utaona kuhusu habari za Yusufu, habari alivyokuwa gerezani na kadhalika. Tazama jambo hili. Yusufu toka mwanzoni alikuwa ni mtu wa ndoto. Alikuwa anaota ndoto ambazo zinamuonyesha atakuwa mtu mkubwa. Alikuwa anaota ndoto ambazo zilikuwa zinamuonyesha kwamba ndugu zake na kadhalika watamuinamia, ndugu zake watamtumikia na kadhalika. And then akawa anawaambia ndugu zake, na ndugu zake wakafanya plani ya kumuua. Ndugu zake wakafanya plani ya kumuua. And then walipofanya plani ya kumuua, wakataka kumuua, lakini MUNGU alikuwa pamoja na Yusufu. Uzuri wa Bwana ulikuwa juu ya Yusufu. Kwa hiyo kaka yao akasema, hapana, tusimuue, sio vizuri, ni bora tumtupe kwenye shimo. Wakamtupa kwenye shimo, lakini wakapita wafanya biashara wanaenda Egypt, wanaenda huko Misri. La yule bwana mkubwa akatoa wazo, akasema, kwa nini tusimuuze? Kwa nini tusimuuze? Wakamuuza Yusufu kwa wale wafanya biashara. Na wale wafanya biashara walipofika kule Egypt, wakamuuza, akanunuliwa na Potiphar. Potiphar alikuwa ni mwanajeshi huko, ni mkuu wa jeshi. Kwa akaenda kuwa anafanya kazi kwa Potiphar kama houseboy. Akanafanya pale, lakini akafahamu labda maybe kwa zile ndoto ambazo alikuwa anaziona, hiyo ndio itakuwa njia ya yeye kutoka. Ni houseboy sasa, akafikiri labda pale ndio MUNGU ambapo atamuinua. Lakini kabla hajakaa sawa sawa, akapata kesi. Akasingiziwa kesi ya ubakaji. Kwa kumbuka, ni mtu mwenye ndoto, ni mtu ana safari ndefu, lakini hajakaa sawa, ndugu zake wamemkataa. Lakini hajakaa sawa, wanataka kumuua. Hajakaa sawa, ndugu zake wanamuuza. Hajakaa sawa, sehemu alikuwa anafanya kazi anatengenezewa kesi, anatengenezewa skendo. Hajakaa sawa, anawekwa gerezani kwa miaka mingi kwa sababu ya kesi ya ubakaji. Afu yumo gerezani sasa, ametulia. Ninaamini kabisa kwenye zile changamoto alizokuwa anapitia, ninaamini kabisa alikuwa akifikiri na kutazama na kuona future yake. Alikuwa anaona giza. Alikuwa anaona giza kwa sababu yuko kwanza kwenye nchi ya ugenini, hakuna mtu wa kumsaidia, hakuna mtu ambaye anamfahamu, hakuna mtu ambaye anaweza akasema ngoja nitaenda kumtoa Yusufu gerezani. Alikuwa ni mtu mgeni kwenye nchi ile, hakuwa na mtu mwingine wa kumsaidia.
Tumaini lake lilikuwa ni kwa Bwana tu. Kimbilio lake lilikuwa ni kwa Bwana tu. Msaada wake ulikuwa ni kwa Bwana tu. Kwa alikuwa anasubiri Bwana atende jambo. Alikuwa anasubiri Bwana atende jambo. Msaada wake na macho yake alikuwa anatazama tu uzuri wa Bwana. Kwa yupo gerezani sasa. Yupo gerezani amekaa. Na Mungu akatengeneza scenario huko Ikulu. Mungu akatengeneza certain scenario huko Ikulu. Wafanyakazi wawili wa Ikulu wakafungwa gerezani. Wafanyakazi wawili wa Ikulu wakafungwa gerezani. Walipofungwa gerezani wale wafanyakazi wawili wa Ikulu, kilichotokea, wakaota ndoto wote wawili. Yule mwokaji na kadhalika wakaota ndoto. Walipoota ndoto, Yusufu wakaenda kwa Yusufu wakamwelezea ndoto zile. And then Yusufu alikuwa na kipawa cha kufanya hivyo, cha kutafasiri ndoto. Kwa hiyo Yusufu akawatafasiria zile ndoto. Na kweli zile ndoto zikatimia. Mmoja akauawa na mwingine akawekwa huru. Akaachiliwa, akarudi Ikulu. Aliporudi Ikulu kwa Farao, Yusufu alimwambia, ukifika huko unikumbuke. Ukifika huko unikumbuke. Mungu atakapowatoa mnikumbuke. Lakini walipofika huko, yule kijana alipofika huko akamsahau. Kwa hiyo waweza kuwa na wewe kwenye maisha yako kuna watu ambao umewainua kwa namna moja au nyingine, and then ukawa unawaambia, Bwana, mkifika sehemu fulani mnikumbuke, mkifika sehemu fulani mnikumbuke. Na watu hao wakafika level fulani wakakusahau. Kama kuna mtu aliwahi kuwainua, kama kuna mtu aliwahi kuwasaidia, wakasahau. Wengine wamewasaidia, wamewapeleka shule, wengine wamewasaidia wamepata kazi, wengine wamewasaidia kwenye biashara, wamewafundisha biashara na wakafanikiwa. Leo biashara yako imeshuka na wamekusahau. Na ulikuwa unawafundisha unawaambia, Bwana, mkifanikiwa msinisahau. Ndicho Yusufu alichokuwa anafanya. Amewatafasiria zile ndoto, lakini akawaambia msinisahau, msinisahau, msinisahau. Lakini kijana yule amefika Ikulu, maisha ni mazuri, akasahau kama gerezani kuna mtu anaitwa Yusufu. Tazama Mungu alivyo ajabu sasa. Mungu akatengeneza a certain scenario Ikulu tena. Mungu akatengeneza a certain scenario Ikulu. Alipotengeneza a certain scenario, atengeneza scenario fulani huko Ikulu, and then Farao akaota ndoto. Farao alipoota ndoto, akaita wachawi na waganga na watu wenye hekima, wazee wa dini, wazee wa sheria na kadhalika wa ile nchi, waje watafasiri ndoto ile. Na wakaja wakashinda kutafasiri ndoto ile. Kwa hiyo akawa anawauliza wafanyakazi wote wa pale, wazee wote wa pale, ni nani atakayeweza kunisaidia kutafasiri ndoto hii? Ni nani atakayeweza kunisaidia kutafasiri ndoto hii? Ni nani anayeweza? Ni nani anayeweza? Na wote wakanyamaza kimya. Na yule kijana aliyetoka gerezani naye alisahau kwamba Yusufu anaweza kufanya hicho kitu. And then Mungu akamkumbusha kwamba kuna mtu mmoja gerezani anaitwa Yusufu, alikutafasiria ndoto yako. Alikutafasiria ndoto yako. Kilichotokea, yule mfanyakazi wa pale Ikulu, yule mfanyakazi wa Farao alipokumbuka, akaenda akamwambia bosi, kuna mtu mmoja anaitwa Yusufu yupo gerezani. Alifanya 1 2 3 4 5 6 7, na vyote alivyovisema vilikuwa kweli. Kwa hiyo ninaamini mtu huyo anaweza kukusaidia. Tazama hilo jambo. And then wakamuita Yusufu, na Yusufu akatafasiri ile ndoto. Cha kujifunza katika story hii ni nini? Tazama jambo hili. Yusufu alikuwa na kipawa hiki cha kutafasiri ndoto, lakini nchi ile walikuwa hawajui kwamba ana kipawa hicho. Lakini Mungu alimtumia yule mjakazi wa Farao kuelezea kile kipawa alichonacho Yusufu kwa Farao. Kwa Farao akafahamu Yusufu ana kipawa cha aina fulani kupitia yule mfanyakazi wa Farao. Tazama hiki kitu. Bwana alimwinulia Yusufu mtu wa kumsaidia. Kusema tu kipawa alichonacho Yusufu, basi ukawa mlango wa Yusufu kutoka gerezani. Ukawa ni mlango wa Yusufu kutoka gerezani.
Ukawa ni mlango wa Yusufu kutoka gerezani. Nakumbuka kuna binti mmoja alitafuta kazi kwa muda mrefu. Huyu binti alitafuta kazi kwa muda mrefu sana. Na mmoja alikuwa anapenda sana kwenda kwenye kuna ofisi fulani ambayo alikuwa na shauku ya kwenda kufanya kazi hapo. Ni ofisi kubwa sana nchi hii, alikuwa anatamani sana aende kufanya kazi pale. Alikuwa anatamani sana aende kufanya kazi pale. Kwa amejaribu kuapply na kuapply na kuapply na kuapply, hakuwahi kuitwa hata kwenye interview. And then siku moja akapata bahati akaitwa kwenye interview. Akafanya ile interview ya kwanza, akafanya interview ya pili, akakosa. Lakini ile binti hakukata tamaa, akaendelea kuapply na kuapply na kuapply na kuapply kwenye ofisi hiyo. Akaitwa tena, akakosa. Akaitwa mara ya tatu tena kwenye interview ya tatu, akakosa. Akaitwa tena, zikatokea kazi kwenye interview ya nne, akakosa kwenye the same office. Alijaribu kwa miaka mingi, anajaribu, anajaribu, anajaribu. Na ambition yake na moyo wake ulikuwa unamwambia ofisi tu hiyo utapata, ofisi hiyo tu utapata. And then kuna binti mwingine ambaye walisoma naye O level. Kuna binti ambaye walisoma naye O level. Na huyo binti alisafiri kwenda nje. Alisafiri kwenda nje. Sasa bosi wa ile ofisi, kuna position ambayo ilitokea. Kuna position ambayo ilitokea. And then kipindi yule bosi wa ile ofisi, yule bosi wa ile ofisi alikuwa ni rafiki na yule dada ambaye alisoma naye O level, ambaye yuko nje ya nchi. Na yule bosi alikuwa na chat na yule rafiki wa huyu binti. Sasa akamwelezea kuhusu shauku ya kupata mtu wa sifa 1, 2, 3, 4 kwenye position hiyo. And then yule binti ambaye yuko nje, rafiki wa huyu binti mwingine ambaye yuko Tanzania, akakumbuka ni nani anaweza kufiti kwenye hii position. Ni nani mwaminifu anaweza kufiti kwenye hii position. Akamkumbuka yule dada. Akamkumbuka yule dada. Akampigia simu. Moja, kuna 1 2 3 4 kwenye ofisi fulani. Yule binti wa Tanzania akasema, nipo tayari, it's my ambition. Nimeshajaribu kuapply na kuapply na kuapply, nakosa nakosa, mara naitwa, nikiitwa na kwenye interview hawanichukui. Binti wa nje akamuuliza, uko tayari? Akasema ndio, niko tayari. Okay. Akamwambia boss, kuna mtu fulani anaitwa 1 2 3 4 5 6 7. Ana CV moja, ni mzuri sana, ni mwaminifu na kadhalika. Atakusaidia kwenye hiyo position. Kabisa, ndio, atakusaidia. Basi akamwambia mwambie anione siku fulani. And then yule binti aliye nje ya nchi akamwambia yule binti ambaye yuko Tanzania akamuone bosi siku fulani. Alipoenda kumuona bosi siku hiyo, akapata kazi siku hiyo hiyo. Can you imagine? Huyu ni binti ambaye ameomba kazi kwenye ofisi hiyo kwa muda mrefu. Alikuwa na experience, alikuwa na vyeti vizuri, lakini hakupata kazi. Lakini tazama scenario ambayo Mungu aliitumia. Mungu alimuinulia mtu ambaye wamesoma naye zamani, amemsaidia zamani, yuko mbali. And then Mungu akamtumia huyo kumweka kwenye position, kumweka kwenye kumfikisha binti huyu afanye kazi sehemu ambayo alikuwa na ndoto ya kufanya kazi mahali hapo. Na Mungu akamsaidia binti huyu akapata kazi. Can you imagine Mungu anaweza kainua watu wa kutusaidia? Tunaposema Mungu, tunapoomba Mungu atuinulie watu wa kutusaidia, hatumaanishi tumtegemee mwanadamu atusaidie. No, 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 no. Hatumtegemei mwanadamu sisi atusaidie. Hatumtegemei mwanadamu. Msaada wetu unatoka kwa Mungu. Mungu ashuki chini kuja kutusaidia, bali Mungu anatumia watu. Mungu ashuki chini kuja kutusaidia. No, Mungu anatumia watu. Ukimwomba Mungu akufungulie uchumi, maanake Mungu anatumia watu kwa kufanikisha. Ukiomba Mungu akupe kazi, maanake Mungu atatumia watu wewe kupata kazi. Ukiomba biashara yako iende, maanake Mungu atatumia watu waje wanunue bidhaa zako. Ukitaka biashara yako ikue, Mungu atatumia watu wa kukuelekeza sehemu ya kupita, pita hapa, pita hapa ili ufanikiwe. Mungu anatumia watu, lakini hatutakiwi tunategemea wanadamu. Msaada wetu hautoki kwa wanadamu. Msaada wetu unatoka kwa Bwana. Msaada wetu unatoka kwa Bwana. Kwa hiyo Yusufu akainuliwa kwa namna hiyo, Akatoka gerezani kwa namna hiyo. Kwa kama Yusufu ambavyo jinsi Mungu alivyofanya njia na kumwinulia mtu ambaye akasema sifa zake kwa Farao. Na hivyo hivyo uombe Mungu akuinulie watu ambao wakaseme sifa zako sehemu yoyote ambayo unahitajika. Iwe ni kwenye ofisi fulani unahitajika, na Mungu akakuinulia watu watakaosema sifa zako kwenye ofisi hiyo. Iwe ni tenda unatafuta, Mungu akuinulie watu ambao wataenda kusema kwenye wale watu ambao wamekaa kwenye komiti ya kupitisha hizo tenda na kadhalika. Mungu akuinulie watu wakaseme sifa zako katika watu ambao wako kwenye hiyo tenda. Upo kazini unahitaji promotion na kuna komiti imekaa ya kupromote watu. Mungu akuinulie watu ambao watakaosema sifa zako, watakaoelezea vipawa ulivyo navyo katika komiti hiyo. Kwa hiyo Mungu atakuinulia watu. Kwa na wewe utaomba Mungu akuinulie watu kama alivyomuinulia Yusufu, na Mungu akuinulie na wewe hivyo hivyo. Unaweza kuwa na bidhaa nzuri dukani mwako, lakini zikawa hazina wateja. Why? Unahitaji tu watu. Mungu akuinulie watu ambao wataelezea sifa za biashara yako, wataelezea sifa za bidhaa zako. Mungu akuinulie watu wa aina hiyo. Kuna kijana mmoja alilima mazao fulani. Alipolima mazao fulani yalikuwa ni mazuri sana, lakini hakuna mtu ambaye alikuwa anafahamu kwamba huyo kijana ana product nzuri ya namna hiyo. Hakuna mtu alikuwa anafahamu. Lakini Mungu alimuinulia huyo kijana mtu yupo kwenye hoteli fulani, ambaye huyo mtu akaelezea kwenye komiti ya hoteli hiyo kwamba kuna mtu fulani aitwa fulani ana bidhaa 1 2 3 4. And then boss wa ile hoteli akatamani kuona bidhaa za kijana huyo. Na yule kijana akapigiwa simu akaleta zile bidhaa na kadhalika. Wakatazama wakasema, mbona tulikuwa tunatafuta vitu vya namna hii siku zote? Ulikuwa wapi siku zote wewe? Na siku zote alikuwepo. Na alikuwa anapeleka na anapigia simu, anajaribu kupeleka tenda na kuomba tenda na kadhalika, na hakuna mtu alikuwa ana take attention kwenye bidhaa zake. Lakini Mungu aliinua mtu ambaye huyo mtu akaelezea sifa za bidhaa za huyo kijana, na kijana akapata tenda mpaka leo. Hoteli zote za kampuni hiyo, huyo kijana ndio tenda za bidhaa hizo anapeleka, analima mwenyewe, ana supply bidhaa mwenyewe mpaka leo. Mungu alimuinulia mtu wa kusema sifa zake kwenye eneo hilo, kwenye kampuni hiyo. Kwa hiyo Mungu akuinulie watu wa kusema sifa zako mahali fulani, iwe kwenye ndoa yako. Mungu akuinulie watu watakaosema sifa zako mahali kwa mume wako. Sio tu tunaruhusu shetani ainue watu wa kutuchafua, wa kusema maneno mabaya kwenye ndoa yako, bali Mungu akuinulie watu wa kusema mambo mazuri kwa mume wako, au wa kusema mambo mazuri kwa mke wako. Mungu akuinulie watu wazuri wa kusema mambo mazuri kwa bosi wako. Sio tu ukaruhusu shetani akawa anainuka na kuinua watu wa kusema mambo mabaya kwa bosi wako. Kila siku wewe ni kuchukiwa, kila siku wewe ni kuchukiwa. Shetani anainua watu wa kusema mambo mabaya kwa bosi wako kila siku. Shetani anainua watu wa kusema mambo mabaya kwa mume wako, kwa mke wako kila siku. Na imefikia hatua unachukiwa sasa. Omba Mungu akuinulie watu ambao watakao kusema vizuri kwa bosi wako. Omba Mungu akuinulie watu watakao kusema vizuri kwa mke wako. Omba Mungu akuinulie watu watakao kusema vizuri, watu watakao kusema vizuri kazini kwako, kwenye biashara yako, kwenye huduma yako, sehemu yoyote. Omba Mungu akuinulie watu watakao kusema vizuri kwenye kila eneo la maisha yako. Mungu akuinulie. Mungu akuinulie. Mungu akuinulie watu watakao kusema vizuri katika kila eneo la maisha yako. Mwambie Bwana Yesu akuinulie watu. Kwa hiyo tuangalie mfano mwingine sasa.
Mfano mwingine mzuri ni mfano wa Boaz. Ukisoma kitabu cha Ruthu sura ya 2 mstari wa 15 mpaka wa 16. Ruth sura ya 2 mstari wa 15 mpaka mstari wa 16. Sura ya 2 mstari wa 15. Sura ya 2 mstari wa 15 mpaka mstari wa 16. Ruth sura ya 2 mstari wa 15 mpaka mstari wa 16. Kwa hiyo nitasoma Biblia inavyosema. Biblia inasema hivi: naye alipoinuka, Biblia inasema naye alipoinuka tena ili aende kutoka kuokota masazo. Anasema naye alipoinuka tena ili aende kuokota masazo. Endelea kusema, huyo Boazi aliwaagiza vijana wake akisema, mwacheni aokote hata kati ya miganda vijana wake. Akasema kwa Boazi akasema, aliwaagiza vijana wake akisema, mwacheni aokote hata kati ya miganda. Kwa hiyo walikuwa wanavuna, and then huyu mama akaenda kuokota. Sio kuchukua, alienda kuokota miganda ambao wanaacha wanapokuwa wanavuna. Unakuta mfano mnavuna mahindi, hamwezi mkavuna yote. Kuna mengine unakuta mnayaacha. Kuna mengine unakuta unayaacha. Kuna mengine unakuta unayaacha. Kwa hiyo ukitazama hapo, huyu Boaz anawaambia wafanyakazi wake kwamba wauache tu waokote. Wamwacheni tu waokote hata kati ya miganda, wala msimkemee. Tena mtoleeni kidogo katikati ya matita na ukiacha na akiokote, wala msimkataze. Tazama huyu mama alivyopata kibali kwa Boazi. Tazama, ni jambo la ajabu. Ni jambo la ajabu. Anaenda kwenye shamba kuokota, na kwa sababu ni maskini aliweza kutarajia labda angeokota vitu vilivyooza, wamwachie vitu vibaya na kadhalika. Lakini bosi amesema, Boazi, mwacheni aokote. Mwacheni aokote hata paka katikati ya miganda aokote. Huu ni upendeleo wa ajabu sana. Huu ni upendeleo wa ajabu sana. Mungu akuinulie wakina Boaz. Mungu akuinulie wakina Boaz ambao watakusaidia kukuinua, ambao watakuinua kwenye kila eneo. Kama huyu mama alivyoinuliwa, hakulala njaa tena, naamini alipata chakula cha kutosha. Kwa kuna watu kama kina Boaz ambao Mungu anaweza kukuinulia katika maisha yako. Omba leo Mungu akuinulie watu kama wakina Boaz kwenye kila eneo la maisha yako. Iwe ni kiroho, Mungu akuinulie watu kama kina Boaz. Kiuchumi, kiafya na kadhalika. Kwenye kila eneo Mungu akuinulie watu kama wakina Boaz. Mungu akuinulie watu kama wakina Boaz. Mungu akuinulie watu kama wakina Boaz. Mungu akuinulie watu. Tuombe sasa. Yesu, wewe ni Mungu mzuri. Wewe ni Mungu mwema, wewe ni Mungu mwaminifu. Wewe Yesu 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 ni Mungu mwaminifu. Mwabudu Yesu sasa, mwambie Bwana Yesu, wewe ni Mungu mwaminifu. Mwambie wewe Yesu ni Mungu mwaminifu. Wewe Yesu ni Mungu mwaminifu katika jina la Yesu Kristo. Mwambie wewe Yesu ni Mungu mwaminifu. Wewe Yesu ni Mungu mwaminifu katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Mwambie wewe Yesu ni Mungu mwaminifu. Wewe Yesu ni Mungu mwaminifu katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Wewe Yesu ni Mungu mwaminifu. Wewe Yesu ni Mungu mwaminifu katika jina la Yesu Kristo.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, omba sasa. Mwambie Bwana Yesu, wewe ni Mungu mwaminifu. Bwana Yesu, wewe ni Mungu mwaminifu. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana Yesu, wewe ni Mungu mwaminifu. Bwana Yesu, wewe ni Mungu mwaminifu. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana Yesu, wewe ni Mungu mwaminifu. Bwana Yesu, wewe ni Mungu mwaminifu. Katika jina lipitalo majina yote, katika jina lipitalo majina yote. Wewe Yesu ni Mungu mwaminifu. Wewe Yesu ni Mungu mwaminifu. Katika jina la Yesu Kristo. Wewe Yesu ni Mungu mwaminifu. Wewe Yesu ni Mungu mwaminifu. Wewe Yesu ni Mungu mwaminifu. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu mwaminifu. Wewe ni Mungu mwaminifu. Wewe ni Mungu mwaminifu. Katika jina la Yesu Kristo. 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 Wewe ni Mungu mwaminifu. Wewe ni Mungu mwaminifu. Katika jina lipitalo majina yote. Bwana Yesu, wewe ni Mungu mwaminifu. Bwana Yesu, wewe ni Mungu mwaminifu. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Wewe Yesu ni Mungu mwaminifu. Wewe Yesu ni Mungu mwaminifu. Wewe Yesu ni Mungu mwaminifu. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu mwaminifu. Wewe ni Mungu mwaminifu. Wewe ni Mungu mwaminifu. Katika jina lipitalo majina yote. Katika jina lipitalo majina yote. Katika jina lipitalo majina yote. Wewe Yesu ni Mungu mwaminifu. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Wewe Yesu ni Mungu mwaminifu. Wewe Yesu ni Mungu mwaminifu. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Wewe Yesu ni Mungu mwaminifu. Wewe Yesu ni Mungu mwaminifu. Wewe Yesu ni Mungu mwaminifu. Katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Wewe Yesu ni Mungu mwaminifu. Wewe Yesu ni Mungu mwaminifu. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Wewe Yesu ni Mungu mzuri. Wewe ni Mungu mzuri. Wewe ni Mungu mwaminifu. Wewe ni Mungu mwaminifu. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Wewe Yesu ni Mungu mzuri. Wewe Yesu ni Mungu mzuri. Wewe Yesu ni Mungu mwaminifu. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu mzuri. Wewe ni Mungu mwaminifu. Wewe ni Mungu unayeweza. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu unayeweza. Katika jina lipitalo majina yote. Wewe ni Mungu unayeweza Bwana Yesu. Tunakuabudu wewe, tunakuabudu wewe. Wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu mwenye upendo. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Wewe Yesu ni Mungu mwenye upendo. Wewe Yesu ni Mungu mwenye upendo. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu mwaminifu. Wewe ni Mungu mwaminifu. Wewe ni Mungu mwaminifu. Mwambie Bwana Yesu, wewe ni Mungu mwaminifu. Katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Tunakusifu Bwana Yesu. Wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu mwaminifu. Tunakupenda watoto wako, tunakupenda watoto wako. Mwambie Bwana Yesu ninakupenda, Bwana Yesu ninakupenda, Bwana Yesu ninakupenda. Wewe ni Mungu mzuri. Bwana Yesu ninakupenda, Bwana Yesu ninakupenda. Mwambie Bwana Yesu ninakupenda, wewe ni Mungu mzuri, nakupenda. Wewe ni Mungu mwaminifu, ninakupenda Bwana Yesu, ninakupenda Bwana Yesu, ninakupenda Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mwambie Bwana Yesu ninakupenda, wewe ni Mungu mzuri, wewe ni Mungu mzuri, wewe ni Mungu mzuri, katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana Yesu ninakupenda, Bwana Yesu ninakupenda, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu ninakupenda, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu ninakupenda, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu ninakupenda, katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu ninakupenda, Bwana Yesu ninakupenda, Bwana Yesu ninakupenda, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ninakupenda Bwana Yesu, ninakupenda Bwana Yesu, katika jina lipitalo majina yote, katika jina lipitalo majina yote. Ninakupenda Jehova Nisi, ninakupenda Jehova Shama, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ninakupenda Bwana Yesu, ninakupenda Bwana Yesu, ninakupenda Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ninakupenda Jehova, ninakupenda Jehova. Mwambie Bwana Yesu ninakupenda. Wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu mzuri, wewe ni Mungu mzuri. Ninakupenda Bwana Yesu, ninakupenda Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana Yesu ninakupenda, Bwana Yesu ninakupenda, Yesu ninakupenda kutoka ndani ya moyo wangu, kutoka kwenye vilindi vya moyo wangu, ninakupenda Bwana Yesu, ninakupenda Bwana Yesu, kutoka ndani ya vilindi vya moyo wangu, ninakupenda Bwana Yesu. Mwambie Yesu sasa, mwambie Bwana Yesu ninakupenda, Bwana Yesu ninakupenda, Bwana Yesu ninakupenda, Bwana Yesu ninakupenda. Mwambie yeye sasa, mwambie yeye sasa, fungua kinywa chako mwambie, omba usinyamaze kimya. Omba usinyamaze kimya, mwambie Bwana Yesu ninakupenda, Bwana Yesu ninakupenda, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kumwambia Yesu nakupenda, Yesu nakupenda, Yesu nakupenda. Wewe Yesu ni mzuri, wewe Yesu ni mwaminifu, wewe Yesu ni Mungu mzuri, wewe Yesu ni Mungu mwema. Ninakupenda Bwana wangu, ninakupenda Bwana wangu, ninakupenda rafiki wa moyo wangu, ninakupenda mpenzi wa moyo wangu. Ni wewe tu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ninakupenda wewe peke yako, ninakupenda Bwana Yesu, ninakupenda Bwana Yesu. Mwambie sasa, mwambie sasa, Bwana Yesu ninakupenda, Bwana Yesu ninakupenda, Bwana Yesu ninakupenda, katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninakupenda Bwana Yesu, ninakupenda Bwana Yesu, ninakupenda Bwana Yesu, ninakupenda Bwana Yesu, ninakupenda. Ni wewe tu, ni wewe tu Bwana Yesu. Mwambie Bwana Yesu ninakupenda, Bwana Yesu ninakupenda, ninakupenda Bwana Yesu, ninakupenda Bwana Yesu. Wewe ni Mungu wangu, wewe ni rafiki yangu, wewe ni kila kitu kwangu, wewe ni msaada wangu, wewe ni kimbilio langu, wewe ni kila kitu kwangu Bwana Yesu. Ninakupenda Bwana Yesu, ninakupenda Bwana Yesu. Msifu yeye, mwambie Bwana Yesu ninakupenda, muadhimishe yeye, mwabudu yeye sasa, mwabudu yeye, mwambie Bwana Yesu ninakupenda, Bwana Yesu ninakupenda, Bwana Yesu ninakupenda. Wewe ni Mungu mwaminifu, ni Mungu anayejibu maombi, wewe ni Mungu anayejibu maombi. Ninakupenda Bwana Yesu, ninakupenda Bwana Yesu, ninakupenda Bwana Yesu. Wewe ni Mungu mzuri, ni Mungu anayejibu maombi, ni Mungu anayejibu maombi. Ninakupenda Bwana Yesu, ninakupenda Bwana Yesu. Wewe ni Mungu anayejibu maombi, wewe ni Mungu anayejibu maombi, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu anayejibu maombi, wewe ni Mungu anayejibu maombi, wewe ni Mungu anayejibu maombi, katika jina lipitalo majina yote. Wewe ni Mungu anayejibu maombi, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ni wewe tu Bwana Yesu Mungu anayejibu maombi, ni wewe tu Bwana Yesu Mungu anayejibu maombi, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ni wewe tu Bwana Yesu Mungu anayejibu maombi, ni wewe tu Bwana Yesu Mungu anayejibu maombi, katika jina lipitalo majina yote. Ni wewe tu Bwana Yesu Mungu anayejibu maombi, ni wewe tu Bwana Yesu Mungu anayejibu maombi. Tunakupenda Bwana Yesu, watoto wako. Endelea kumwambia Bwana Yesu ninakupenda. Wewe Mungu ni mzuri, wewe Mungu ni mzuri. Ninakuabudu wewe, ninakuabudu wewe, ninakuabudu wewe, ninakuabudu wewe. Naungana na malaika walioko mbinguni waliozunguka kiti chako cha enzi Bwana Yesu, tukikuabudu Bwana Yesu, tukikuabudu Bwana Yesu, tukisema wewe ni mzuri, tukisema wewe ni mzuri. Naungana Bwana Yesu na malaika walioko mbinguni nikikuabudu wewe, nikikuabudu wewe. Hakuna Mungu mwingine anayestahili kuabudiwa isipokuwa ni wewe Bwana Yesu. Ninakuabudu, ninakuabudu Bwana Yesu, ninakuabudu Bwana Yesu, ninakuabudu Bwana Yesu, ninakuabudu Bwana Yesu, ninakuabudu Bwana Yesu. Endelea kumwabudu, mwambie sasa Bwana Yesu ninakuabudu, Bwana Yesu ninakuabudu, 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 ninakuabudu Bwana Yesu. Ninaungana na malaika waliozunguka kiti chako cha enzi huko mbinguni, ninaungana nao Bwana Yesu, nikikuabudu wewe, nikikuabudu wewe, nikikuabudu wewe. Endelea kuomba, mwambie Yesu ninakuabudu.
Endelea kuomba, mwambie Yesu ninakuabudu, mwambie Yesu ninakuabudu, mwambie Yesu ninakuabudu, Yesu ninakuabudu, Yesu ninakuabudu, kwa maana wewe ni mzuri, kwa maana wewe Yesu ni mkuu, kwa maana Yesu wewe ni mkuu, kwa maana Yesu wewe ni mkuu. Ni Mungu unayestahili kuabudiwa, ni Mungu unayestahili kuabudiwa, ni Mungu unayestahili kuabudiwa. Hapana Mungu mwingine, hapana Mungu mwingine isipokuwa tu ni wewe, isipokuwa tu ni wewe, isipokuwa tu ni wewe. Wewe endelea kumwabudu na kumsifu yeye. Unapomwabudu na kumsifu yeye, utukufu wa Mungu unashuka mahali hapo. Utukufu wa Mungu unashuka mahali hapo. Utukufu wa Mungu unashuka mahali hapo. Sehemu yoyote alipomwabudu Bwana katika roho na kweli, utukufu wake siku zote huwa unashuka. Siku zote utukufu wake huwa unashuka. Hakuna sehemu alipomwabudu Mungu katika roho na kweli na utukufu wake haukushuka. Kila sehemu ambapo alimwabudu Mungu katika roho na kweli, utukufu wa Bwana ulishuka. Utukufu wa Bwana ulishuka. Utukufu wa Bwana ulishuka. Utukufu wa Bwana ulishuka. Mwabudu wewe sasa, mwambie Bwana Yesu ninakuabudu, Bwana Yesu ninakuabudu. Na wewe mwabudu sasa, mwabudu sasa, mwabudu sasa. Mwambie Bwana Yesu ninakuabudu, Bwana Yesu ninakuabudu. Ni wewe tu Mungu unastahili kuabudiwa, ni wewe tu Mungu unastahili kuabudiwa, ni wewe tu unastahili kuabudiwa, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ni wewe tu Mungu unastahili kuabudiwa, ni wewe tu Mungu unastahili kuabudiwa, katika jina la Yesu Kristo. Ni wewe tu unastahili kuabudiwa, ni wewe tu unastahili kuabudiwa, ni wewe tu unastahili kuabudiwa, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ni wewe tu unastahili kuabudiwa, ni wewe tu unastahili kuabudiwa, ni wewe tu unastahili, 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 unastahili. Ni wewe tu Bwana Yesu unastahili kuabudiwa, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ni wewe tu Bwana Yesu unastahili kuabudiwa, ni wewe tu Bwana Yesu unastahili kuabudiwa, katika jina la Yesu Kristo. Ni wewe tu Mungu unastahili kuabudiwa, ni wewe tu Mungu unastahili kuabudiwa, katika jina la Yesu Kristo. Ni wewe tu Mungu unastahili kuabudiwa, katika jina lipitalo majina yote, katika jina lipitalo majina yote. Ni wewe tu Bwana Yesu, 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 katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ni wewe tu Bwana Yesu unastahili kuabudiwa. Ni wewe tu Bwana Yesu, ni wewe tu Bwana Yesu, ni wewe tu Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ni wewe tu Bwana Yesu unastahili kuabudiwa, ni wewe tu Bwana Yesu unastahili kuabudiwa, ni wewe tu Bwana Yesu unastahili kuabudiwa, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ni wewe tu Bwana Yesu unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili kuabudiwa, katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, wewe ni Mungu unastahili kuabudiwa. Bwana Yesu, wewe ni Mungu unastahili kuabudiwa. Tunakupenda Bwana Yesu, tunakupenda Bwana Yesu, nakupenda Bwana Yesu kwa moyo wangu wote. Ninakupenda Jehova, ninakupenda Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Omba sasa Mungu akuinulie watu sahihi wa kukusaidia. Omba sasa Mungu akuinulie watu sahihi wa kukusaidia katika kila eneo la maisha yako. Mwambie Bwana Yesu, ninaomba uniinulie watu sahihi wa kunisaidia katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, ninaomba uniinulie watu sahihi wa kunisaidia. Omba sasa Bwana Yesu akuinulie watu sahihi wa kukusaidia. Omba sasa Bwana Yesu akuinulie watu sahihi wa kukusaidia kwenye kila eneo la maisha yako. Bwana Yesu akuinulie watu sahihi wa kukusaidia kwenye kila eneo la maisha yako. Bwana Yesu akuinulie watu sahihi wa kukusaidia katika jina la Yesu Kristo. Omba sasa Bwana Yesu akuinulie watu sahihi wa kukusaidia. Omba sasa Bwana Yesu akuinulie watu sahihi wa kukusaidia katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Omba sasa, omba sasa, omba sasa, omba sasa. Bwana Yesu akuinulie watu sahihi wa kukusaidia. Bwana Yesu akuinulie watu sahihi wa kukusaidia. Omba sasa, mwambie Bwana Yesu, ninaomba uniinulie watu sahihi wa kunisaidia. Bwana Yesu, ninaomba uniinulie watu sahihi wa kunisaidia katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Kwenye kila eneo unahitaji watu kukusaidia. Mungu anatumia watu. Mwambie Bwana Yesu, ni connect na watu sahihi watakaonisaidia. Ni connect watu sahihi watakaonisaidia, iwe kwenye biashara, iwe kwenye eneo lolote lile. Mwambie Bwana Yesu, niinulie watu kunisaidia. Ni connect Bwana Yesu na watu sahihi watakaoniinua. Bwana Yesu, ni connect na watu sahihi watakaoniinua. Ni connect Bwana Yesu na watu sahihi. Ni connect Bwana Yesu na watu sahihi watakaoniinua kiroho, watakaoniinua kiuchumi, watakaoniinua Bwana Yesu, watakaoniinua Bwana Yesu. Mwambie Bwana Yesu kuconnect na watu sahihi. Mwambie Bwana Yesu kuconnect na watu Sahihi katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana Yesu, ni connect na watu sahihi, uniconnect na watu sahihi watakaoniinua kiuchumi, watakaoniinua kiroho, watakaoniinua Bwana Yesu, watakaoniinua Bwana Yesu, watakaoniinua kiroho, watakaoniinua kimwili. Bwana Yesu, ni connect na watu sahihi, ni connect na watu sahihi watakaoniinua, watakaoniinua, watakaoniinua katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana Yesu, ni connect na watu sahihi, ni connect na watu sahihi Bwana Yesu, ambao umepanga kwa ajili ya kunishika mkono kwa ajili ya kuifikia hatima yangu. Mwambie Bwana Yesu akuconnect na watu sahihi ambao Mungu amepanga atawatumia watu hao kukuinua, kukupeleka sehemu ambapo anataka ufike. Mwambie Bwana Yesu, uniconnect na watu sahihi, uniconnect na watu sahihi, uniconnect na watu sahihi katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana Yesu, ni connect na watu sahihi. Bwana Yesu, ni connect na watu sahihi katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, mwambie Bwana Yesu, uniconnect na watu sahihi. Bwana Yesu, uniconnect na watu sahihi. Bwana Yesu, uniconnect na watu sahihi watakaoniinua Jehova, watakaoniinua Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Ngoja tusome kwenye Isaya. Tusome kwenye Isaya 60 mstari wa 10 mpaka wa 11. Biblia inasema hivi: na wageni watajenga kuta zako. Can you imagine that? Hallelujah, hallelujah. Can you imagine that? Maanake Mungu atakuinulia watu wageni ambao watakaojenga kuta zako. Can you imagine this? Check hiki kitu. Na wageni watajenga kuta zako, na wafalume wao watakuhudumu. Tazama hicho kitu. Na wafalume wao watakuhudumu. Tazama, manake Mungu atainua watu wa juu yako ambao watakao kuhudumia. Maana katika ghadhabu yangu nalikupiga, lakini katika upendeleo wangu, manake upendeleo manake kibali, maana katika kibali changu nalikurehemu. Tazama hicho kitu. Tazama hicho kitu neno la Mungu linavyosema, na wageni watajenga kuta zako, na wafalme watakuhudumu. Maana katika ghadhabu yangu nalikupiga, lakini katika upendeleo wangu nimekurehemu. Anaendelea kusema, malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glory to Jesus. Glory to Jesus, glory to Jesus, glory to Jesus. Tazama hiki kitu. Tazama hiki kitu. Bible inasema na malango yako nayo yatakuwa wazi daima. Malango yako nayo yatakuwa wazi daima. Manake ile milango ya baraka haitafunga. Manake milango ile ya baraka itafunguliwa, itakuwa wazi. Tazama hicho Mungu anachosema. Na hiyo milango yako ya baraka itakuwa wazi, manake haitafungwa. Manake haiwezi kumzuia, haiwezi kuzuia zile baraka zako. Haiwezi kumzuia, hakuna kitakachomzuia, hakuna kitakachomzuia yule anayekuletea baraka, hakuna kitakachomzuia. Kwa Mungu anasema na malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa, na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. Tazama hicho kitu. Maanake Mungu atainua watu wa mataifa kukuletea utajiri. Na tazama hili neno ambalo Mungu analosema, na hiyo milango itaachwa wazi. Hiyo milango itaachwa wazi kwa ajili ya hizo baraka zipite, kwa ajili yao watu wapite. Si unaelewa, naelewa, naelewa. Haleluya, haleluya. Si unaelewa hicho kitu? Tazama hicho kitu ambacho neno la Mungu linasema hapa. Anasema na malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa, na wafalume wao wakiongozwa pamoja nao. Malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa, na wafalume wao wakiongozwa pamoja nao. Haleluya, haleluya.
Hiyo milango yako ifunguke sasa. Milango yako ifunguke sasa. Omba hiyo milango yako ifunguke katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Omba sasa milango yako ifunguke. Omba sasa milango yako ifunguke. Milango yako ya baraka ifunguke sasa katika jina la Yesu Kristo. Omba milango yako ya baraka ifunguke ili wale watu wa mataifa wanakuja kukuletea utajiri wakapate kupita mchana na usiku kama neno la Mungu linavyosema. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Malango yangu yafunguke. Malango yangu ya baraka yafunguke katika jina la Yesu Kristo. Malango yangu ya baraka yafunguke. Malango yangu ya baraka yafunguke katika jina la Yesu Kristo. Malango yangu ya baraka yafunguke katika jina la Yesu Kristo. Malango yangu ya baraka yafunguke katika jina la Yesu Kristo. Malango yangu ya baraka yafunguke katika jina la Yesu Kristo. Malango yangu ya baraka yafunguke katika jina la Yesu Kristo. Malango yangu ya baraka yafunguke katika jina la Yesu Kristo. Malango yangu ya baraka yafunguke sasa. Yafunguke sasa, yafunguke sasa. Endelea kuomba, endelea kuomba. Sawa sana neno la Mungu linavyosema katika hiyo Isaya 60 ambayo tumesoma, mstari wa 10 na 11. Endelea kuomba, endelea kuomba, mwambie Bwana Yesu, malango yangu ya baraka yafunguke. Kama neno lako linavyosema katika Isaya 60 mstari wa 10 na 11, kwamba malango yangu yatakuwa wazi. Malango yangu yatakuwa wazi. Na ili watu wa mataifa wakapata kuleta utajiri usiku na mchana. Tazama neno la Mungu tunavyosema. Tazama neno la Mungu tunasema. Mungu anaahidi mwenyewe, anasema na malango yako naye yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. Tazama hili jambo. Omba sasa, wewe ni mtoto wa mfalme. Wewe ni mtoto wa mfalme. Wewe ni mteule wa Bwana. Wewe ni mteule wa Bwana. Wewe ni mteule wa Bwana. Milango ifunguke sasa, milango ifunguke sasa katika jina la Yesu Kristo. Milango ya baraka ifunguke, milango ya baraka ifunguke, milango ya baraka ifunguke sasa katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba. Milango ya baraka ifunguke ili hao watu wapite hapo. Wanaokuja kukuletea huo utajiri wakapate kupita hapo katika jina la Yesu Kristo. Milango ya baraka ifunguke, milango ya baraka ifunguke, milango ya baraka ifunguke, milango ya baraka ifunguke katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Milango ya baraka ifunguke, milango ya baraka ifunguke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Sasa na neno la Mungu linavyosema katika hiyo Isaya 60 mstari wa 10 mpaka 11, hayo malango yako yatakuwa wazi daima. Hayo malango yako yatakuwa wazi daima. Hayo malango yako yatakuwa wazi daima. Mchana na usiku yatakuwa wazi, hayatafungwa mchana na usiku. Hayo malango yako yatakuwa wazi daima. Hayo malango yako yatakuwa wazi daima. Hayo malango yako yatakuwa wazi daima katika jina la Yesu Kristo. Hayo malango yako yatakuwa wazi daima. Hayo malango yako yatakuwa wazi daima katika jina la Yesu Kristo. Hayo malango yako yatakuwa wazi daima. Sema malango yangu ya baraka yatakuwa wazi daima. Malango yangu ya baraka, kiri neno hilo sasa. Malango yangu ya baraka yatakuwa wazi daima. Malango yangu ya baraka yatakuwa wazi daima katika jina la Yesu Kristo. Hayatafungwa mchana na wala usiku. Malango yangu ya baraka yatakuwa wazi daima. Malango yangu ya baraka yatakuwa wazi daima katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, mwambie Bwana, kiri maneno hayo kwamba malango yangu ya baraka yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku katika jina la Yesu Kristo. Endelea kukiri, endelea kukiri, endelea kukiri neno hilo kwamba malango yangu ya baraka yatakuwa wazi daima. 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 Malango yangu ya baraka yatakuwa wazi daima, mchana na usiku, hayatafunga. Malango yangu ya baraka yatakuwa wazi daima. Malango yangu ya baraka yatakuwa wazi daima. Malango yangu ya baraka yatakuwa wazi daima. Malango yangu ya baraka yatakuwa wazi daima katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Endelea kukiri neno hilo, endelea kukiri neno hilo. Endelea kulikiri sasa. Malango yangu ya baraka yatakuwa wazi daima katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Malango yangu ya baraka yatakuwa wazi daima. Malango yangu ya baraka yatakuwa wazi daima. Endelea kukiri neno hilo sasa. Endelea kukiri neno hilo sasa. Sema malango yangu ya baraka. Rudia tena, malango yangu ya baraka. Malango yangu ya baraka yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kuniletea utajiri wa mataifa. Ili watu wapate kuniletea utajiri wa mataifa. Ili watu wapate kuniletea utajiri wa mataifa. Kiri neno hilo sasa. Malango yangu ya baraka, malango yangu ya baraka, malango yangu ya baraka, malango yangu ya baraka hayatafunga. Malango yangu ya baraka hayatafunga. Malango yangu ya baraka hayatafunga. Malango yangu ya baraka hayatafunga katika jina la Yesu Kristo. Endelea kukiri neno hilo. Malango yangu ya baraka hayatafunga.
Malango yangu ya baraka hayatafungwa. Malango yangu ya baraka hayatafungwa, yatakuwa wazi mchana na usiku. Malango yangu ya baraka nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku. Malango yangu ya baraka, malango yangu ya baraka. Endelea kukiri, endelea kukiri, endelea kukiri neno hilo, endelea kukiri neno hilo. Malango yangu ya baraka, malango yangu ya baraka yatakuwa wazi daima. Malango yangu ya baraka yatakuwa wazi daima. Malango yangu ya baraka yatakuwa wazi daima katika jina la Yesu Kristo. Endelea kukiri neno hilo sasa, endelea kukiri neno hilo kwamba malango yangu, kama neno la Mungu linavyosema katika Isaya, kwa sababu hatuwezi kutoka nje ya neno la Mungu. Ndivyo neno la Mungu linavyosema. Ndivyo kinywa cha Mungu kinavyosema. Ni Mungu mwenyewe ameahidi kwenye hiyo Isaya 60 mstari wa 10 mpaka 11, si ndio ameahidi mwenyewe? Anasema na malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa. Malango yako ya baraka hayatafunga, yatakuwa wazi daima. Hawezi kufunga, yatakuwa wazi daima. Ndicho ambacho Mungu anaahidi, ana promise kwamba malango yako ya baraka yatakuwa wazi daima. Hayatafunga hayo malango ya baraka, hayatafunga mchana wala usiku, yeye yatakuwa wazi, ili watu wa mataifa kapate kukuletea utajiri, ili watu wa mataifa kapate kukuletea utajiri. Kwa Mungu akuinulie watu wakukusaidia. Endelea kuomba sasa, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, ni connect na watu sahihi. Malango yako wazi, Yesu ku connect na watu sahihi sasa, wakapite hapa kwenye milango ya baraka. Yes, katika jina la Yesu Kristo. Au watu wa mataifa, huu utajiri wa mataifa ukapite kwenye milango hiyo, ukapite kwenye milango hiyo, hizo baraka zikapite kwenye milango hiyo katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Yesu, ni connect na watu sahihi na uni disconnect na watu ambao sio sahihi. Mwambie Bwana Yesu aku disconnect na watu ambao sio sahihi kwenye maisha yako, aku disconnect na watu ambao sio sahihi katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Yesu, ni disconnect na watu ambao sio sahihi, uni disconnect na watu ambao sio sahihi katika jina la Yesu Kristo. Uni disconnect Yesu na wale destiny killers, uni disconnect nao, uni disconnect nao, uni disconnect nao. Mwambie Yesu aku disconnect na watu wote ambao wanaua hatima za watu, aku disconnect nao, aku disconnect nao, na wale watu ambao kila siku wamekuwa kurudisha maisha yako ya rohoni nyuma, aku disconnect nao, na wale ambao wamekuwa threat kwako wakirudisha uchumi wako nyuma, wakirudisha ndoa yako nyuma, Yesu aku disconnect nao, Yesu aku disconnect nao, Yesu aku disconnect nao. Endelea kuomba Yesu akudisconnect, endelea kudisconnect, endelea kudisconnect, endelea kudisconnect, endelea kudisconnect. Yesu akudisconnect na watu, akudisconnect, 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 akudisconnect katika jina la Yesu Kristo. Endelea kwa kudisconnect katika jina la Yesu, disconnect katika jina la Yesu, disconnect katika jina la Yesu, disconnect katika jina la Yesu. Yesu akutenganishe, Yesu akutenganishe katika jina la Yesu Kristo, akudisconnect na watu na kukutanisha na watu sahihi, akuconnect na watu sahihi, akudisconnect na watu ambao sio sahihi, akuconnect na watu ambao ni sahihi katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ujiunganishe na watu walio sahihi, akuconnect na watu walio sahihi, akudisconnect na watu ambao sio sahihi katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu ambao ni madestiny killers, wanakunyonya nguvu za rohoni, wanakunyonya kiuchumi, wanakunyonya kwenye kila eneo, kwenye kila eneo. Wamekuwa ni watu ambao kukufundisha vitu vibaya baada ya kufundisha vitu vizuri. Wamekuwa ni watu wa kukushusha chini baada ya kukuinua. Wamekuwa ni watu wa kukushusha chini baada ya kukuinua. Kwa mwambie Bwana Yesu ni connect na watu sahihi. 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 Endelea kuomba, mwambie Bwana Yesu uni connect na watu sahihi. Hata watu wanaokusaidia nyumbani unahitaji wawe sahihi. Mungu akuconnect na watu sahihi watakao kusaidia nyumbani kwako. Mungu akuconnect na watu sahihi watakao kusaidia kwenye biashara yako. Mungu akuconnect na watu sahihi ili ufanikiwe kwenye biashara yako, ili ufanikiwe nyumbani kwako. Unahitaji be connected na watu ambao ni sahihi. Omba Bwana Yesu akuconnect na watu ambao ni sahihi katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu ni connect na watu ambao ni sahihi. Uni connect Bwana Yesu ambao ni watu sahihi. Uni connect na watu ambao sahihi. Uni connect Bwana Yesu. Uni connect Bwana Yesu. Uni connect na watu sahihi katika jina la Yesu Kristo, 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 Katika jina la Yesu Kristo. Uniconnect Bwana Yesu na watu sahihi. Uniconnect Bwana Yesu na watu sahihi. Uniconnect Bwana Yesu na watu sahihi katika jina la Yesu Kristo. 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 Uniconnect Bwana Yesu na watu sahihi. Uniconnect Bwana Yesu na watu sahihi katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Uniconnect Bwana Yesu na watu sahihi. Uniconnect Bwana Yesu na watu sahihi katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Uniconnect Bwana Yesu na watu sahihi. Uniconnect Bwana Yesu na watu sahihi, na unidisconnect na watu sio sahihi. Unidisconnect na watu ambao sio sahihi. Ni disconnect nao. Ni disconnect nao. Ni disconnect nao. Ni disconnect nao katika jina la Yesu Kristo. Kwenye kila eneo unahitaji watu sahihi. Kwenye kila eneo unahitaji watu sahihi. Bila utarudi nyuma mpaka utashangaa. Na unaweza usijue tatizo ni nini, au ukajua usijue chanzo ni nini. Lakini ni watu ambao uko umekuwa connected nao. Unaweza kukurudisha nyuma mpaka ukashangaa. Ndio maana wakati mwingine unaweza ukawa connected na rafiki and then aka destroy everything. Ukashangaa kipindi uko peke yako ulikuwa na prosper, lakini mtu fulani alipoingia kwenye maisha yako ndipo destruction ilipoanzia. Kwa mwambie Bwana Yesu, ni connect na watu sahihi watakao niinue katika maisha ya rohoni. Ni disconnect Bwana Yesu na watu ambao watakao nirudisha nyuma katika maisha ya rohoni. Na ni connect Bwana Yesu na watu watakao niinue katika maisha ya rohoni katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Yesu, ni connect na watu sahihi nyumbani kwangu, kazini kwangu, kwenye biashara zangu, kwenye eneo lolote, kwenye kilimo. Bwana Yesu, ni connect na watu sahihi. Ni connect na watu sahihi. Ni connect na watu sahihi hata kwenye kilimo chako. Ukiwa connected na watu sahihi utafanikiwa, utalima mazao na utapata masoko, vitu vitakuwa sawa sawa ukiwa na watu sahihi. Unahitaji uwe na watu sahihi kwenye kila eneo. Unahitaji uwe na watu sahihi kwenye kila eneo. Unahitaji uwe na watu sahihi kwenye kila eneo. Hata kama wewe ni kijana unahitaji mke, mwambie Bwana Yesu, ni connect na mke sahihi, ni connect na mtu sahihi, ni connect na mtu sahihi. Wewe ni binti unahitaji mume, mwambie Bwana Yesu, ni connect na mtu sahihi. Uni connect Bwana Yesu na mtu sahihi katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Na kudisconnect na watu ambao sio sahihi. Akudisconnect na watu ambao sio sahihi katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. It's for your future. Ni kwa ajili ya maisha yako yajayo. Ni kwa ajili ya maisha yako yajayo. Ni kwa ajili ya maisha yako yajayo. Mwambie Bwana Yesu, ni disconnect. Ni disconnect Bwana Yesu. Ni disconnect Bwana Yesu. Ni disconnect Bwana Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Ni disconnect Bwana Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana Yesu akudisconnect, akudisconnect sasa. Akudisconnect sasa, akudisconnect sasa. Na hao madancing killers ni disconnect nao Bwana Yesu. Ni disconnect nao Bwana Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Walikuja kwenye maisha yako kuwa threat, Mungu akudisconnect nao. Mungu akudisconnect nao. Walikuja kwenye maisha yako kuwa threat kwenye maisha yako, Mungu akudisconnect nao. Mungu akudisconnect nao katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Rabasante nika soto robokosata. Rasonte nika masoto robokosa katarabasata. Ranzoto tosokoto robokosata. Leke sheke tepe korosata rabasoto. Leke shata basoto. Kwani ongelee ushuhuda hii jambo moja ambalo nimejifunza kwenye maisha. Kuna mama mmoja, simtaji jina, and then katika maisha yake anakuwa, hayupo sasa duniani, lakini kwenye maisha yake kipindi anakuwa, alikuwa na rafiki yake mmoja ambaye alikuwa ameokoka pia, lakini alikuwa ni threat kwenye maisha ya huyo mama mpaka huyo mama anaondoka. Alikuwa anajutia kumjua huyo mtu, alikuwa anajutia kuwa connected na huyo mtu, alikuwa anajutia kuwa rafiki na huyo mtu, alikuwa anajutia. Alikuwa anajutia. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa connected na mtu ambaye sio sahihi. Alikuwa connected na mtu ambaye sio sahihi. And then huyo mtu akadestroy maisha yake. Akamwekea sumu mara kwanza, akamwekea sumu mara pili, Mungu akamwokoa, akamwekea sumu mara tatu. Mtu yoyote ambaye adui amempanga kuconnect ili kukudestroy maisha yako, kudestroy afya yako, kudestroy uchumi wako, kudestroy maisha yako ya rohoni, mwambie Bwana Yesu, Bwana Yesu, uni disconnect na watu ambao sio sahihi, na ukani disconnect na watu ambao ni sahihi, Ni disconnect Bwana Yesu na watu ambao sio sahihi, na uniconnect na watu ambao ni sahihi Bwana Yesu. Uni disconnect na watu ambao sio sahihi na uniconnect na watu ambao walio sahihi katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Uniunganishe Bwana Yesu na watu sahihi. Uniconnect Bwana Yesu na watu sahihi katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Kwa maana malango yangu ya baraka yako wazi. Uniconnect na watu sahihi watakaoniinua kiroho, watakaoniinua kiuchumi, watakaoniinua kikazi, kazini, watakaonishika mkono na kuniinua Bwana Yesu, watakaoniinua kwenye elimu Bwana Yesu, watakaoniinua Bwana Yesu, watakaoniinua Bwana Yesu kwenye kilimo, watakaoniinua Bwana Yesu kwenye kile eneo. Ni connect na watu sahihi kwenye nyumbani kwangu, kwenye eneo lolote lile. Mwambie Bwana Yesu akuconnect na watu sahihi, akupe watu sahihi. Bwana Yesu akupe watu sahihi. Mwambie Bwana Yesu akupe watu sahihi. Muombe sasa, muombe sasa, muombe sasa, muombe sasa. Riko sata pasoto robokosha Rabasante neke tepe soto robokosata. Mwambie Yesu kuconnect na watu sahihi ambao hutajutia kwenye maisha yako kuwa nao. Mwambie Bwana Yesu kuconnect kwenye na watu sahihi ambao hautajutia kwenye maisha yako kuwa nao. Mwambie Bwana Yesu ni connect na watu sahihi ambao sitajutia kuwa nao. Uniconnect Bwana Yesu na watu sahihi ambao sitajutia kuwa nao kwenye maisha yangu. Ni connect Bwana Yesu na watu sahihi ambao sitajutia kuwa nao kwenye maisha yangu. Ni connect na watu sahihi. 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 Ni connect na watu sahihi katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Nilikuwa naongea ya mama huyu. Alikuwa connected na watu ambao waliumiza moyo wake. Hakufurahia maisha yake kwa sababu ni watu ambao waliumiza moyo wake na akajutia kuwafahamu. Mwambie Bwana Yesu ni connect na watu sahihi ambao sitajutia kwenye maisha yangu kuwa nao. Bwana Yesu ni connect na watu sahihi kwenye maisha yangu ambao sitajutia kuwa nao. Uniconnect Bwana Yesu. Maombi haya unaweza usielewe, lakini ipo siku utaelewa tunachokiomba. Mwambie Bwana Yesu uniconnect na watu sahihi. Bwana Yesu uniconnect na watu sahihi ambao sitajutia kwenye maisha yangu kuwa nao. Bwana Yesu ni connect na watu sahihi ambao sitajutia kwenye maisha yangu kuwa nao. Mwambie Bwana Yesu namna hiyo. Endelea kuomba sasa, omba sasa, omba sasa. Omba sasa, omba sasa. Bwana Yesu kuconnect na watu sahihi ambao utajutia kuwa nao. Muomba sasa, mwambie Bwana Yesu ni connect na watu sahihi ambao sitajutia kuwa nao katika maisha yangu. Uniconnect na watu sahihi Bwana Yesu. Uniconnect na watu sahihi Bwana Yesu katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mwambie Bwana Yesu uniconnect na watu sahihi. Uniconnect na watu sahihi. Uniconnect na watu sahihi. Uniconnect na watu sahihi ambao sitajutia Bwana Yesu kuwa nao. Ambao sitajutia Bwana Yesu kuwa nao kwenye maisha yangu. Ambao sitajutia kuwa nao kwenye biashara yangu. Ambao sitajutia kuwa nao nyumbani kwangu. Ambao sitajutia kuwa nao katika maisha yangu ya rohoni. Ambao sitajutia kuwa nao kazini kwangu. Ambao sitajutia eneo lolote wewe taja tu, mwambie Bwana Yesu. Bwana Yesu ni connect na watu sahihi. Ni connect na watu sahihi. Ni connect na watu sahihi. Ni connect na watu sahihi ambao hawataacha alama makovu ya majeraha kwenye moyo wangu, bali wataacha alama ya kukumbukwa katika jina la Yesu Kristo. Kukumbukwa kwa amani, kukumbukwa kwa furaha katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana Yesu ni connect na watu sahihi. Uniconnect na watu sahihi ambao sitajutia kuwa nao. Uniconnect Bwana Yesu kwenye kila eneo, uniconnect, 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 uniconnect. Uniconnect kuwa nao katika jina la Yesu Kristo. Na unidisconnect Bwana Yesu na watu ambao nitajutia kuwa nao. Unidisconnect nao, unidisconnect nao, unidisconnect nao. Omba sasa, mwambie Bwana Yesu akudisconnect na watu ambao utajutia kuwa nao kwenye maisha yako, ambao utajutia kuwa nao kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana Yesu akudisconnect na watu ambao utajutia kuwa nao kwenye biashara yako. Kuna mama mmoja alikuwa anafanya kazi ya biashara fulani hivi, and then akawa na kijana ambaye anafanya kazi pale. Alikuwa anafanya kazi pale yule kijana, na alikuwa anamwamini sana yule. Ni kwenye wilaya yetu kwamba tumetoka. Sasa ni sehemu ambayo tulikuwa tunanunua soda, zile crate za soda za jumla. Alikuwa anamwamini sana, alikuwa ni mwaminifu. Alikuwa mwaminifu kwa anampa hela milioni 10, anampa milioni 15, anampa ngapi. Na siku moja yule kijana akatoroka na zile hela zote za kwenda kununua zile crate, akatoroka na hela zote zile. Akatoroka na zile zote, zile za mauzo zote alizokuwa ameuza mwezi mzima ili aje present kwa bosi, bosi akawa amesafiri na nini, aliondoka nazo zote. Hakuonekana mpaka leo. Ni kitu ambacho yule mama alijutia. Ni kitu ambacho yule mama alijutia hata kumjua yule kijana. Kwa na wewe omba Mungu akuconnect na watu kwenye biashara yako ambao hutajutia kwenye maisha yako. Hutajutia kuwa nao kwenye biashara yako. Mwambie Yesu, unidisconnect na watu ambao Nitakaojutia kwenye maisha yangu, ni disconnect nao, uni disconnect nao, uni disconnect. Watu ambao watakaoniumiza kwenye biashara ni disconnect nao. Yaani watu ambao watakao destroy maisha yako, aku disconnect nao. Watakao destroy biashara yako, aku disconnect nao, aku disconnect nao, aku connect na watu sahihi watakaonyanyua biashara yako, watakaonyanyua uchumi wako, watakaonyanyua maisha yako rohoni. Mwambie Bwana Yesu akuconnect nao, mwambie Bwana Yesu akuconnect nao katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Omba sasa Bwana Yesu akuconnect na watu sahihi na kudisconnect na watu ambao sio sahihi kwenye biashara yako, akudisconnect na watu ambao sio sahihi, ambao wako hapo shetani amewaweka hapo kama threat, ameweka hapo ili kukutafuta tu njia ya kudestroy. Mwambie Bwana Yesu ni disconnect now, uni disconnect now, uni disconnect now, uni disconnect now, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Uni disconnect now Bwana Yesu, uni disconnect now Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Ni disconnect now Bwana Yesu, ni disconnect now Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Uni disconnect now Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Uni disconnect now Bwana Yesu, uni disconnect now Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu ni disconnect now, uni disconnect now katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Uni disconnect now Jehova, uni disconnect now Jehova, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Uni disconnect now Bwana Yesu, ni disconnect now Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ni disconnect now Jehova Nisi, katika jina lipitalo majina yote. Ni disconnect now Jehova, ni disconnect now Jehova, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Uni disconnect nao Bwana Yesu, uni disconnect nao Bwana Yesu, katika jina lipitalo majina yote, katika jina lipitalo majina yote, katika jina lipitalo majina yote. Uni disconnect nao Jehova, uni disconnect nao Jehova, katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu ni disconnect now, uni disconnect now, uni disconnect now, uni disconnect now Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, uni disconnect nao Bwana Yesu, uni disconnect nao Bwana Yesu, ni disconnect nao Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ni disconnect Bwana Yesu na watu ambao watakaofanya nijutie kwenye biashara yangu. Yesu, ni disconnect na watu ambao watakaofanya nijutie kuwa nao kwenye biashara yangu. Ni disconnect nao watu, ni disconnect nao Bwana Yesu, ni disconnect nao Bwana Yesu. Yesu, ni disconnect na watu ambao watakaofanya nijutie kuwa nao kwenye mahusiano. Ni disconnect nao, ni disconnect nao, ni disconnect nao, ni disconnect nao, ni disconnect, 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 disconnect katika jina la Yesu Kristo. Disconnect sasa, disconnect sasa, disconnect sasa, disconnect sasa, disconnect sasa katika jina la Yesu Kristo. We disconnect, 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 disconnect katika jina la Yesu Kristo. Disconnect watu ambao, disconnect watu ambao watakaofanya ujutie kufanya kazi mahali hapo. Jidisconnect nao, jidisconnect nao, jidisconnect nao, jidisconnect nao, jidisconnect nao katika jina la Yesu Kristo. Jidisconnect nao. Kuna watu ambao watakaofanya ujutie hata kulima. Wewe ni mkulima, lakini kuna watu ambao uko nao watakaofanya ujutie kulima. Mungu akudisconnect na hao. Mungu akudisconnect na watu ambao watakaofanya uchukie wokovu, umwache Yesu. Mungu akudisconnect nao, akuunganishe na watu sahihi, akuunganishe na watu sahihi, akuconnect na watu sahihi, akuinulie watu sahihi ambao watakushika mkono na kukuinua, ambao watakushika mkono na kukuinua. Utasema hakika nimemuona Bwana. Kupitia watu hawa nimeuona utukufu wa Mungu. Kupitia watu hawa nimemuona Bwana. Mungu akuconnect na watu wa namna hiyo. Mungu akuconnect na watu wa namna hiyo katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mungu akuconnect na watu watakao kuinua kielimu. Unafika hatua unamaliza PhD yako, unamaliza masters yako, unamaliza degree yako, unasema hakika Mungu umeninunulia watu wa kunisaidia. Umeninunulia Bwana Yesu watu wa kunisaidia. Umeninunulia Bwana Yesu watu wa kunisaidia katika jina la Yesu Kristo. Mungu akuconnect binti na mume ambaye hautajutia kwenye maisha yako. Mungu akuconnect kijana na mke ambaye hautajutia kwenye maisha yako kuwa naye. Mungu akuconnect na mtu huyo. Mungu akuconnect na mtu huyo. Mungu akuconnect na mtu huyo katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mama, Mungu kuconnect na kijana wa kazi ambaye hautajutia kuwa naye kwenye biashara yako, ambaye hautajutia kuwa naye nyumbani kwako. Mungu akuconnect na binti wa kazi ambaye hautajutia kuwa naye kazini kwako, ambaye hautajutia kuwa naye kwenye kilimo chako, ambaye hautajutia kuwa naye kazini nyumbani kwako, ambaye hautajutia. Mungu akuconnect na mtu huyo. Mungu akuconnect na mtu huyo. Mungu akuconnect, Mungu akuconnect. Omba, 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 omba sasa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ombea watoto wako. Mungu aconnect na watu sahihi. Mungu aconnect na watu sahihi ambao hawataharibu destiny za watoto wako, ambao hawataharibu tabia za watoto wako. Mungu aconnect na watu sahihi. Omba sasa, Bwana Yesu, uwaconnect watoto wangu na watu ambao ni sahihi, watakao wanyanyua watoto wangu kutoka chini kwenda juu, watakao wanyanyua kielimu, watakao wanyanyua kiroho, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana Yesu aniconnect na watu sahihi. Mwambie Bwana Yesu aniconnect na watu sahihi. Mwambie Bwana Yesu uniconnect na watu sahihi, uniconnect na watu sahihi, uniconnect na watu sahihi, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mtoto wako hawezi kufaulu darasani bila kuwa na watu ambao watakaomsaidia. Maana unahitaji tu watu wa kumsaidia, unahitaji tu watu wa kukusaidia, kwa kushika mkono. Hata sisi hatujafika hapa peke yetu, maana kuna watu ambao tushika mkono. Tuko primary tunasoma, kuna watu tushika mkono, waliotusaidia wanafunzi wenzetu tukafaulu, waliotushika sekondari, waliotushika advance, waliotushika chuo na kadhalika. Hauwezi ukafanya peke yako. Mwambie Bwana Yesu, connect watoto wangu na watu watakaowasaidia. Mconnect na mume wangu, watu watakaomsaidia. Mconnect mke wangu na watu watakaomsaidia. Connect Bwana Yesu watoto wangu na watu sahihi watakaowasaidia watoto wangu, wawe wenye tabia njema, wawe wanaokutumikia wewe. Bwana Yesu, wa connect na watu sahihi, wa connect na watu sahihi, na wa disconnect na watu wabaya. Wa disconnect Bwana Yesu, wa disconnect na Bwana Yesu na watoto watakaowafundisha tabia mbaya. Wa disconnect, wa disconnect, wa disconnect, wa disconnect katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Wainulie Bwana Yesu watu watakao protect future zao katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Wainulie watu watakao thamini vipaji vyao. Wainulie watu Bwana Yesu watakao thamini vipaji vya watoto hawa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Wainulie watu Bwana Yesu watoto hawa, watu watakao nyanyua vipaji vyao, sio watu watakao kandamiza vipaji vyao. Bwana Yesu, wainulie watu, wainulie watu, wainulie watu katika jina la Yesu Kristo. Ombea watoto wako, ombea watoto wako. Weka, hata kama una watoto, weka mkono kwenye utumbo lako. Ombea watoto wako walio tumboni, ombea watoto wako, ombea watoto wako, hata kama binti hujaolewa, kama ni baba hujaomba, ombea watoto wako walio tumboni, waombee sasa. Bwana Yesu akawa connect na watu sahihi, akawa connect na watu sahihi ambao hawatajutia watoto wako, ambao hawatajutia kwenye maisha yao kuwa nao, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Milango ya baraka iko wazi, milango ya baraka iko wazi. Kumbuka, milango ya baraka iko wazi juu ya watoto wako. Milango ya baraka iko wazi juu yako. Milango ya baraka iko wazi juu ya familia yako. Milango ya baraka iko wazi juu ya biashara yako. Milango ya baraka iko wazi. Tumesoma kwenye Isaya 60 mstari wa 10 na 11. Milango ya baraka iko wazi. Milango ya baraka iko wazi. Milango ya baraka iko wazi, wala haitafungwa mchana na usiku. Iko wazi daima. Ndicho neno la Mungu linavyosema, na malango yako yako wazi siku zote daima, wala hayatafungwa mchana na usiku, ili watu wa mataifa wakapata kuletea utajiri. Ndicho neno la Mungu linachosema. Ndicho neno la Mungu linavyosema. Endelea kukiri, endelea kukiri, endelea kukiri, endelea kukiri, endelea kukiri, endelea kukiri. Milango ya baraka juu ya watoto wangu iko wazi. Milango ya baraka juu ya ndoa yangu iko wazi. Ili hizo baraka za ndoa yako zipite hapo. Ili hizo baraka za uchumi wako zipite hapo. Milango ya baraka iko wazi. Milango ya baraka iko wazi usiku na mchana, baraka zinapita, baraka zinapita, baraka zinapita katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Milango ya baraka, milango ya baraka, milango ya baraka katika jina lipitalo majina yote. Milango ya baraka, milango ya baraka. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, usinyamaze kimya. Endelea kuomba, usinyamaze kimya. Endelea kuomba, usinyamaze kimya. Endelea kuomba, usinyamaze kimya. Milango ya baraka iko wazi juu yako. Milango ya baraka iko wazi juu ya kazi yako. Milango ya baraka, milango ya baraka. Mungu atakuinulia watu ambao watakuwa chachu ya wewe kuwa promoted kazini. Mungu atakuinulia watu ambao watakuwa chachu kuwa promoted kazini. Watu wataenda kusema kwa mabosi kile mazuri unayoyafanya. Watu wataenda kuelezea ile competence ulionayo juu ya mabosi wako, kwa mabosi wako. Omba Bwana Yesu kuconnect na watu sahihi watakao kusemea kama Yusufu.
Mungu alivyomuinulia gerezani watu wa kumsemea ikulu. Yusufu hakuwa na access ya kwenda ikulu, ila Mungu alimuinulia watu ikulu wa kumsemea. Mungu alimuinulia watu ikulu wa kumsemea. Unaweza ukawa huna access ya kuongea na bosi wako, unaweza ukawa huna access yoyote ya kufika ikulu, lakini Mungu atakuinulia watu watakao kuconnect na ikulu, ambao huko ikulu ataelezea, huko mtu ataelezea sifa zako na utakuwa appointed kwenye position fulani. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Katika jina la Yesu Kristo utakuwa promoted katika jina la Yesu. Mungu akuinulie watu kama hao. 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 Kama Mungu alivyomuinulia Yusufu, akakuinulia nawe pia, akakuinulia nawe pia katika jina la Yesu Kristo. Milango ya baraka iko wazi. Milango ya baraka iko wazi. Milango ya baraka iko wazi. Sawa sana neno la Mungu katika Isaya 60 mstari wa 10 na 11, katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Unatafuta kazi, Yesu akuconnect na watu sahihi watakao kusaidia. Yesu akuconnect na watu sahihi, akuconnect na watu sahihi. Unatafuta visa, Yesu akuconnect na watu sahihi watakao kusaidia. Unatafuta documents, karatasi, Yesu akuconnect na watu sahihi watakao kusaidia. Yesu akuconnect na watu sahihi. Yesu akuconnect na watu sahihi. Yesu akuconnect na watu sahihi katika jina la Yesu Kristo. Unaitafuta mtaji wa kufanya biashara, Mungu akuinulie watu sahihi wa kukuconnect. Mungu akuinulie watu sahihi watakao kusaidia, watakao kuinua, kuconnect na watu sahihi watakao kuinua kupata mtaji huo. Mungu anatumia watu. Mungu akuinulie watu watakao kusaidia kupata mtaji huo katika jina la Yesu Kristo. Una kesi mahakamani, Mungu akuinulie watu wa kukusaidia katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Unatafuta watu wa kukusaidia dukani kwako, Mungu akuinulie. Unatafuta watu wa kukusaidia nyumbani kwako, Mungu akuinulie. Unatafuta watu wa kukusaidia ofisini kwako, Mungu akuinulie watu sahihi, watu sahihi wenye hofu yake. Mungu akuinulie, Mungu akuinulie, Mungu akuinulie katika jina la Yesu Kristo. Mungu akuinulie, Mungu akuinulie, Mungu akuinulie, Mungu akuinulie sasa katika jina la Yesu Kristo. Mungu akuinulie, Mungu akuinulie katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mungu akuinulie watu watakaoleta utajiri kwako, watu watakaoleta utajiri kwako, watu watakaoleta baraka kwako. Mungu akuinulie, Mungu akuinulie, Mungu akuinulie, Mungu akuinulie, Mungu akuinulie katika jina la Yesu Kristo. Mungu akuinulie, Mungu akuinulie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Mungu akuinulie, Mungu akuinulie, Mungu akuinulie katika jina lipitalo majina yote, katika jina la Yesu Kristo. Mshukuru Bwana Yesu sasa, mshukuru Bwana Yesu sasa. Mshukuru Bwana Yesu, mwambie Yesu, ninasema asante kwa kuniinulia watu. Ninasema asante kwa kuniinulia watu katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la mshukuru kwa ajili ya hilo, afu tukemee kila roho ambazo zinazuia watu hawa kukusaidia. Kila roho zinazozuia, zinazo block watu hao, kila roho zinazo block watu hao. Watu Mungu ameleta watu kukusaidia, and then spirit fulani zina block, zina block, zina block, zina block. Vunja hivyo vizuizi, vunja hivyo vizuizi vinavyozuia hao watu wasikusaidie. Vunja hivyo vizuizi katika jina la Yesu Kristo. Vunja vinavyozuia hizo baraka zisije kwako. Vivunje, vunja, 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 vunja sasa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Hao watu wa mataifa wanaokuletea ule tajiri, hizo roho ambazo zinawazuia wasije, zivunje katika jina la Yesu. Kemea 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 katika jina la Yesu. Zikemee sasa kwa damu ya Yesu. Zikemee sasa kwa damu ya Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Zikemee kwa damu ya Yesu. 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 Katika jina la Yesu Kristo. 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 Hatuna Mungu mwingine ambaye tunamtegemea, ni Yesu tu peke yake. Ni Yesu peke yake. Hatuna Mungu mwingine tunamtegemea. Ni Yesu peke yake. Ni Yesu peke yake. Hatuna mganga mwingine, ni Yesu peke yake. Ni Yesu peke yake ndio tunamtegemea. Vunja maroho, vunja maroho, vunja maroho, vunja maroho katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Hakuna mwanadamu tunayemtumainia isipokuwa ni Yesu Kristo peke yake. Isipokuwa ni Yesu Kristo peke yake. Yeye ni Mungu anayejibu maombi. Yeye ni Mungu anayesikia. Huyo ndio tunayemtegemea. Yeye ndio kimbilio letu, yeye msaada wetu. Yeye ni kila kitu. Yeye ni tumaini letu wakati wa shida. Yeye ni kila kitu. Yeye ni kimbilio wakati wa mateso. Yeye ni msaada wakati wa mateso. Yeye ni kila kitu kwetu katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Yeye ndio amani yetu. Yeye ndio furaha yetu. Yeye ni kila kitu yetu kwetu. Yeye ndio mkombozi wetu. Yeye ndio uponyaji wetu katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Yeye ndio mponyaji wetu, yeye ndio kila kitu kwetu. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Hivyo vizuizi vinavunjika, vinavunjika, vinavunjika. Vinavyowazuia wasikusaidie vinavunjika katika jina la Yesu Kristo. Vinavyozuia baraka zako vinavunjika katika jina la Yesu, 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 vinavunjika vyote katika jina la Yesu Kristo, vinavunjika vyote katika jina la Yesu Kristo, vinavunjika vyote katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Kwa niombe na wale wote ambao kuna mtu ambaye alikuahidi atakupa kazi and then mpaka leo hajafanya hicho kitu, weka mkono kwenye kifua chako tuombe sasa. Bwana Yesu, umkumbuke mtoto wako huyu anahitaji ajira. Bwana Yesu, tenda jambo jipya kwake, tenda jambo jipya katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, wape ajira. Una madeni na kuna watu ambao wameahidi watakusaidia kufix madeni hayo, na mpaka sasa hawajatimiza ahadi zao. Wameahidi watakusaidia, watakusaidia. Na weka mkono kwenye kifua tuombe sasa. Nguvu za Mungu zikuguse mahali hapo katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Nguvu ya Roho Mtakatifu iwaguse sasa katika jina la Yesu Kristo. Sehemu yote walipo, nguvu ya Roho Mtakatifu iwaguse katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Kuna kitu ambacho Roho Mtakatifu ananiambia tufanye sasa. Yale maombi ambayo umeandika kwa ajili ya kuombea mwezi huu wa kwanza, Mungu ambaye afanye kwenye mwaka huu, ambao umeandika kwenye karatasi yako, hiyo ni notebook yako, yashike mkononi, alafu piga magoti, alafu nyoosha mkono wako juu. Nyoosha mkono wako kulia ukiwa umeshikilia hayo mahitaji. Piga magoti, alafu nyoosha mkono wako juu. Kama huwezi kupiga magoti, unaweza kusimama tu hapo nyumbani kwako. Alafu tuombe sasa. Kila mtu chukua sehemu yoyote ambapo umeandika mahitaji yako, alafu nguvu ya Mungu itakutembelea hapo. Oh, hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Nasikia nguvu ya Mungu mahali hapa. Na hapo pia iko the same. Iko the same. Shika hiyo karatasi yako au ni notebook yako, chochote ambacho umeandika mahitaji yako. Upige magoti, au kama huwezi kupiga magoti unaweza kusimama. Alafu kanyosha mkono wako wa kulia juu. Ukanyosha mkono wako wa kulia juu ukiwa umeshikilia hayo mahitaji yako. Ukiwa umeshikilia hayo mahitaji yako. Alafu nguvu ya Mungu inapita kwako sasa. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, nguvu yako ipite kwa watoto wako sasa. Sehemu yoyote walipo. Sehemu yoyote walipo. Hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu ipite sasa katika jina la Yesu Kristo. Nguvu ya Roho Mtakatifu ipite sasa katika jina la Yesu Kristo. Sehemu yoyote walipo, nguvu ya Roho Mtakatifu ipite iwaguse sasa katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, waguse. Waguse kwa moto wako katika jina la Yesu. Yesu, waguse, gusa na mahitaji yao. Gusa sasa kila mmoja. Waguse kila mmoja. Nguvu yako itembee sasa katika jina la Yesu Kristo. Nguvu yako imtembelee kila mmoja sehemu yote alipo. Nguvu yako itembelee, nguvu yako imtembelee kama umeme katika jina la Yesu Kristo. Uguse mahitaji yao sasa Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, gusa mahitaji yao right now. Nguvu ya Roho Mtakatifu inatembea hapo ulipo. Tulia tu, nguvu ya Roho Mtakatifu inatembea hapo ulipo. Yes, karabashante keseketeba. Riko sante nizo kotorobo sakata basakata. Lege jekete besont rosa katabasoto. Nguvu ya Roho Mtakatifu inatembea. Roho Mtakatifu anafanya operation kwako sasa. Roho Mtakatifu anafanya operation. Roho Mtakatifu anafanya operation. Wewe mwache tu, surrender, you just surrender. Usihangaike, wewe mwache Roho Mtakatifu anafanya operation kwako. Roho Mtakatifu anafanya operation sasa katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo anagusa hitaji moja baada ya jingine. Wewe tulia tu. Roho Mtakatifu anafanya operation kwako sasa. Anagusa hitaji moja baada ya jingine sasa hivi. Wewe tulia tu. Nyosha mkono wako juu. Nyosha mkono wako juu na Roho Mtakatifu anagusa hitaji moja baada ya jingine. Unaponyosha mkono juu, maana yake umesurrender kwa Roho Mtakatifu. Mwambie Roho Mtakatifu, mahitaji haya nimeyaleta mikononi mwako, nimesurrender. Mimi kwa nguvu zangu siwezi. Bwana Yesu, nahitaji mkono wako uguse mahitaji haya. Na nguvu ya Roho Mtakatifu ina flow sasa. Roho Mtakatifu anafanya operation kwako. Nguvu ya Roho Mtakatifu inatembea sasa hapo ulipo. Nguvu ya Roho Mtakatifu inatembea katika jina la Yesu Kristo.
Touch in the name of Jesus. Nguvu ya Roho Mtakatifu inagusa kila hitaji moja baada ya jingine. Nguvu ya Roho Mtakatifu inagusa hitaji moja baada ya jingine. Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu sasa katika jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, pokea nguvu ya kukuwezesha kwenye kazi yako, kwenye maisha yako ya rohoni. Pokea nguvu katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo ukafanikishe kila jambo uliloandika kwenye karatasi hii, ukafanikishe katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu anafanya operation sasa. Roho Mtakatifu anafanya operation sasa katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu anafanya operation sasa katika jina la Yesu Kristo. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Mshukuru Bwana Yesu sasa katika jina la Yesu Kristo. Mshukuru Bwana Yesu kwa nguvu hiyo ilikuwa nakutembelea mahali hapo. Mshukuru Bwana Yesu. Mwambie asante Bwana Yesu kwa kunigusa. Asante Bwana Yesu kwa kunigusa katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu kwa kunigusa. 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 Asante Bwana Yesu kwa kujibu maombi yangu. Mshukuru Bwana Yesu kwa ajili ya maombi hayo. Mshukuru Bwana Yesu kwa ajili ya maombi hayo. Niandikie shuhuda juu ya maombi ambayo tunaomba sasa. Tuko tunaomba sasa. Andika ushuhuda wako. Mungu ametenda. Mungu ametenda. Mungu ametenda sasa. Andika ushuhuda wako, tuandikie katika jina, namba zinazopita hapo, katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Kama hauna kazi, Mungu amekupa sasa. Hauna tafuta mtaji, Mungu amekupa. Katika jina la Yesu Kristo. Utaandika ushuhuda wako katika jina la Yesu Kristo. Mungu ametenda. Ulikuwa unaumwa kipindi tunaomba sasa, ugonjwa umeondoka. Roho Mtakatifu alikuwa anafanya operation kwako, hitaji lako lilikuwa ni magonjwa. Mungu ametenda, Mungu ametenda katika jina la Yesu Kristo. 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 Issue ilikuwa ni uzao wa tumbo lako. Mungu ametenda katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Mshukuru Bwana Yesu kwa ajili ya maombi ya leo sasa. Mshukuru Bwana Yesu kwa ajili ya kusaidia kufunga. Mshukuru Bwana Yesu. Mwambie Bwana Yesu, nasema asante. Nasema asante kwa sababu umenisaidia katika maombi haya. Nimefunga toka asubuhi mpaka jioni.